Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kina maudhui yake sana. Tunazungumza kuhusu maisha ya wanandoa. Tukiwa tunakukaribisha ndani ya studio, mimi ni Selina Joseph Matuja, lakini niko na wataalamu wetu. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi na tukiwa tunakukaribisha mada yetu, bado tutaendelea na mada ya juma lililopita. Mada inasema changamoto za mawasiliano. Kuna changamoto zipi ambazo zinaweza zikatokea katika ndoa kutokana tu na mawasiliano? Basi tunakukaribisha sana na tuanze kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia. Tunazidi kuomba neema na baraka zako ziweze kuambatana nasi katika safari yetu ya maisha, na tunapofanya tafakari yetu kuhusu mambo ya familia, tunaomba utume Roho wako Mtakatifu ili atuangazie akili na mioyo yetu tuweze kunena yale yanayofaa kwa ajili ya safari ya maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu. Familia bora. Na mtazamaji, ndivyo tulivyoanza. Basi tunakukaribisha katika maisha ya nyumba aminifu, ambapo familia bora ndiko inapojengwa, na yote yanaanzia wapi? Nyumbani. Ukianza kukalea vizuri vizuri kabinti, katakuwa mama bora kwa siku zijazo. Kijana ukimlea vizuri vizuri, atakuwa baba bora siku zijazo. Lakini pia kijana wa kike au wa kiume ukimlea vizuri kutokana na misingi, kama anataka kuwa padri, anataka kuwa sista, atakuwa sista bora, atakuwa padri bora.
Kweli.
Hakika.
Haya,
Unajua miito yote inatoka ndani ya familia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanafamilia, haya mawasiliano tukiyatengeneza vizuri, hakika miito yote itachukua ikiwa bora kama unavyosema dada Selina.
Na tulikuwa tukitafakari zaidi juu ya mawasiliano, tukasema changamoto ziko nyingi, kwa sababu mawasiliano ni ya muhimu sana. Tukasema mawasiliano ni kama ndio mnyororo unaounganisha hizi nguzo zingine zote, lakini ni nguzo muhimu kabisa kwa sababu ndani yake tunaona ni Kristo mwenyewe, kwa sababu kama kuna mawasiliano maana kuna neno, na neno ni Mungu mwenyewe, unaona. Lakini kama kuna mawasiliano maana yake kuna ukweli, na kama kuna ukweli na uaminifu ni Mungu mwenyewe, maana yeye ndio ukweli wote. Kristo mwenyewe amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ina maana kama kutakuwa na mawasiliano ya kweli, maana yake Kristo yumo ndani yake, na humo humo kutakuwa na uaminifu, humo humo kutakuwa na kuheshimu, kuheshimu Mungu, kuheshimu wengine wote, hata unawapelekea ujumbe. Ndio maana anasema kauli mbaya sijui na nini, maana yake unabidi utunze, uwe na heshima kwa wengine. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna changamoto zipo za kiroho, ziko za kimila na desturi, ziko za kiimani, tukasema ziko za kiteknolojia, ziko za kisaikolojia, yaani changamoto ziko nyingi tu, unaona, na shetani yuko humo.
Haya, mtazamaji, usidhani tumecheka, kwa maana maandiko matakatifu yanatuambia dhambi ipo mlangoni kwako, ndio maana tumecheka. Kwa maana ukisoma katika Zaburi ile ya 50, ya Zaburi ya 91, Daudi alipokuwa akiomba toba, na Zaburi ya 51 samahani, Zaburi Daudi alipokuwa akiomba toba, ina maana tunaona kuna sehemu hapo panasema dhambi iko mlangoni kwako, na mwenyewe alisema naiona dhambi yangu wazi wazi. Kwa hiyo imo kwenye changamoto,
Inajificha humo ndani. Ni kweli. Kwa hiyo tuliona hilo tukasema kweli tunahitaji tuna mawasiliano mazuri, kwanza sisi na Mungu wetu.
Na tunaona mawasiliano mazuri na Mungu tulisema kwa njia ya sala. Sasa changamoto inakuja kwamba wengi wetu kwanza ndani ya familia hatupendi kusali. Iwe mimi mwenyewe binafsi ninaamka asubuhi hata kumshukuru Mungu kwa kunilinda usiku mzima, hapana, sifanyi. Nakimbia, niko bize na mambo yangu. Kwa hiyo nitaenda nitazunguka huko, nikirudi jioni nikisha kula nimemaliza, nasema nimechoka na kuvuta miguu napanda kitandani. Kwa hiyo nasahau kusali kwamba nijiweke karibu na Mungu kwa njia hii ya mawasiliano, kwa njia ya sala, ili aweze kuniongoza.
katika yale ambayo nitayafanya hata kesho yake. Kwa hiyo wengi tumekuwa wavivu katika sala. Tunaona ndani kama ni baba na mama na wenyewe hivyo hivyo, tena wakivurugana ndio kabisa mawasiliano yamekatwa, hawasali, lakini wao wenyewe wakivurugana mawasiliano ndio yanakatika kabisa. Kwa hiyo tunaona
Sio kwa Mungu, sio kwa wenyewe.
sio kwa Mungu, sio kwa wao wenyewe. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa hayana nguvu ndani ya familia kiasi cha kwamba inapelekea hata watoto wetu wanaonja ile migongano ya kutokuwa na mawasiliano mazuri. Tunavurugana baba na mama, lakini hata watoto wanaotujia mbele, mimi mama nimekwazwa na baba na makia, saa nyingine naanza kutoa maneno machafu ni nini kwa watoto wetu, na siwaongozi katika ile kweli, labda niwafanye wawe watu wa sala na kustiri midomo yao wasiongee yale maneno yaliyo machafu. Kwa hiyo mawasiliano yetu yanapaswa kuanza na Mungu, na tukimwacha Mungu kwa njia yoyote.
Labda hii imekaaje Pasco, kwamba kuna yani kama ni kama katabia au mazoea fulani, mama akiwa mjamzito utakuta watu wanasema wewe usimuongeleshe maneno mabaya, usimpige, usifanye, yani wanamzuia yale mambo magumu magumu yale ambayo sijaelewa hapo hapo imekaaje kwa uzoefu wenu?
Kwa uzoefu wetu katika nyumba aminifu, kwanza tunasema mama mjamzito wao mme na mke wanatakiwa kusema tuna ujauzito, yaani wote wawili, sawa, tuna ujauzito, tunatarajia, unaelewa? Yaani Mungu anaweza kutujalia zawadi wakati wote, unaelewa? Kwa hiyo kutokana na hiyo wanahitaji kuwa na upendo sana kati yao. Kwa nini? Kwa sababu yale mazingira ya nje yasipokuwa rafiki, labda kuna magomvi, kuna matusi, kuna nini. Mfano mzuri ni wa mama yetu Bikira Maria. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi ya 52, Mama Bikira Maria alipoenda kumtembelea Elizabeti, Elizabeti alikuwa mjamzito. Tuangalie hilo swala la ujauzito. Elizabeti alikuwa mjamzito, ujauzito wa miezi 6 ni wa nani? Wa Yohane Mbatizaji. Umeona? Na Bikira Maria hapo sasa naye ni mjamzito, unaelewa? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndio kwanza mimba changa ndio imeingia tu. Akaenda kumtembelea. Alipofika anasema ile salamu, maanake ni mawasiliano. Anamsalimia Elizabeti, kitoto kichanga kikaruka. Maana yake nini? Kibiolojia unaona kabisa kwamba kulikuwa na mawasiliano. Maana yake huyu mtoto kwa namna moja wengine wanaweza kusema anasikia, anaelewa yanayoendelea huko nje. Ndio maana aliruka, umeelewa? Akafurahi. Kwanza akafurahia kuna mtoto mwenzie, mtoto Yesu Kristo yuko tumboni mwa Elizabeti. Sasa maandiko yanatukumbusha kitu kizuri sana. Yanatuambia hivi, msiwachokoze hawa watoto wao, msiwanani, kwa sababu malaika zao wako daima moja kwa moja na Mungu. Yaani wana mawasiliano, watoto wana mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu.
Na Mungu.
Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 18 kwamba wao wana mawasiliano ya moja kwa moja. Kwa hiyo anasema hawa watoto tuwaangalie, wala tusiwachukulie hivi hivi juu juu. Unaona, kwa mfano kama hapo wote wako tumboni mwa mama zao, lakini wamewasiliana wakafurahi. Na hali kadhalika sisi katika hali ya kawaida, mama akiwa mjamzito, kwa mfano mimi Melania akiwa mjamzito, yuko siku zingine nikija labda namsalimia, namsalimia na mtoto, hello, how are you, ukoje? Yaani unaona kanafanya ku. Yaani sasa unakuwa unasema hivi haya kumbe ni kweli kabisa. Kwa mimi nimemsalimia mama, nikamsalimia na mtoto. Lakini unaona mtoto anapiga matenge, anafanya ku. Ukikashika hapo kanafanya ku. Maana yake yani kanaonja ule upendo. Kwa hiyo kumbe ni kipindi kizuri cha kuonyeshana upendo kipindi hicho. Kwa sababu kama kutakuwa na matusi, kutakuwa na karaha, kutamjengea mama labda msongo wa mawazo, anaweza kukamshia hasira, anaweza akatengeneza homoni inaitwa homoni cortisol. Homoni cortisol huwa inamwathiri mtoto akiwa tumboni mwa mama. Kwa sababu huyu mama kwanza ataanza kutengeneza ile homoni, inazuia zile homoni za kawaida au chachu za kawaida za mtoto kuendelea kukua. Kwa mfano mtoto wa kiume, katoto ka kiume miezi 2 tu tumboni mwa mama, kakianza tu kanaanza kujitengenezea homoni testosterone au homoni ya kiume ya kukafanya kajipambanue, kawe na tabia za kiume na kaanza kutengeneza viungo vya kiume miezi 2 tumboni mwa mama. Sasa mama akiwa na hasira na chuki, umemuumiza, umefanya nini? Sasa hiyo hali itamtengenezea homoni cortisol. Homoni cortisol itamzuia yule mtoto mle tumboni mwa mama yake Itamzuia asijitengenezee hiyo testosterone ya kuweza kuanza kutengeneza, kwa sababu viungo vinaanza kujitengeneza kwa kasi akiwa na miezi 3 mpaka 6.
Mwa mama yake.
Yaani hapo ndio ubongo wake, si moyo, si nini, yaani viungo mbalimbali vinakuwa karibu vimejitengeneza vizuri. Sasa hicho kipindi inatakiwa sasa, kwa sababu ni wa kiume, ajitengenezee viungo ambavyo vitakuwa vya kiume na tabia iwe ya kiume. Sasa wewe umemchukiza mama kwa sababu ya maneno yako ya karaha na hasira na kutukana na masimango, amejitengenezea homoni cortisol ikamzuia yule mtoto ndani ya tumbo asijitengenezee homoni testosterone. Matokeo yake mtoto hana tabia za kiume, mtoto anashindwa kujitengenezea viungo kwa sababu alitakiwa yeye mwenyewe ajitengenezee hiyo homoni ya kumsaidia sasa viungo vinavyotengenezeka aweze kwenda navyo. Sasa wewe kwa sababu umemkera wewe baba labda au jirani yake au nani, tayari ndio maana wanasema bwana, ni kipindi inabidi awe katika hali ya utulivu, upendo, anafurahi, anacheka, anafanya hivi ili mtoto na yeye huko ndani aendelee kukua vizuri.
Na ndio maana wakati tunafundisha somo la siku 1000 za mtoto toka akiwa tumboni na miaka 2 baada ya kuzaliwa, zile siku 730, yani 270 tumboni, 730 akiwa nje, yani ameshazaliwa.
Akiwa nje.
Mara nyingi huwa tunasema baba na mama wanapaswa kuwa makini katika malezi yao ya pamoja. Baba asimchanganye mama, au kusiwe na vitu vya hasira vya kuwekeana hasira. Ni wewe mama usikubali au usiwe mwepesi wa kupokea hasira, na baba naye usiwe mwepesi wa kumfanya mwenzako akereke na kuwa hasira au hata kupiga, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni ndio ile anaweza kawa na hasira, anatoka ametoka na chuki. Unajua kuna vitoto vingine vinatoka vina kisirani, unamfanyia mtoto kitu au umemwogesha hataki, anakaa chini hapo analia, anajisumbua, anapiga kelele, kumbe hizo hasira alitoka nazo, yani hajali mpaka unamuonea huruma, lakini kumbe ni asili ambayo
Anagaragara mpaka hata kwenye mchanga, unashangaa.
Hasira imetoka nayo.
amejiwekea, ametoka nayo ndani. Mama alikuwa anapigwa, anaweka chuki, saa ingine analalamika, anatukana, kanatoka katoto kamekunja ndita kila saa ukilalamika, usikunje uso, kumbe tayari amekuwa nayo hiyo ndani. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunapaswa kutunzana na kusikilizana, baba na mama mnaleana kwa upendo, lakini kumbe lengo pia ni kumlea na mtoto aliyeko tumboni.
Na hilo tumelisema tu kirahisi, lakini hatari kubwa zaidi, mtoto anaweza katoka na utindio wa akili, akawa na usonji, akawa hivi kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa hiyo wanachokisema hata kama hakijaelezwa kwa undani kama tunavyojaribu kueleza, lakini tuende nayo hilo hilo kwamba mama mjamzito jamani, apendwe, awe na furaha, awekewe mazingira rafiki, aenjoy hali ya kubeba, kwa sababu anashirikiana na Mungu kumleta binadamu. Kwa hiyo hapo wanakuwa ni wanashirikiana uumbaji na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wahakikishe wawe karibu na Mungu, maisha yao yawe hivyo mazuri, kwa sababu wasije kuleta kituko huku duniani kwa sababu ya mazingira yao wenyewe hivyo.
Wenyewe mawasiliano yanakuwa magumu
Ndio.
Mawasiliano ya mtoto na wao yanakuwa
Lakini hebu tumuongee pia na huyo Roho Mtakatifu. Tumeona kwa Elizabeth na Mama Bikira Maria.
na Mama Bikira Maria.
Roho Mtakatifu ni muhimu kama kuna mawasiliano thabiti yamo ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Nabii Mika sura ya 3 aya ya 8 anasisitiza sana, anasema Bwana, ndani ya hiyo kuna nguvu. Hiyo nguvu, yani nguvu ya Mungu iko katika uroho wake, katika upendo wake, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu sawa na Baba na Mwana. Umeona? Kwa hiyo ina nguvu. Kwa hiyo kama ni kurekebisha, kuelekeza, kufanya hivi na nini, imo humo ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, na ndio maana hata kanisa limezinduliwa, wanaambiwa kwamba siku ya Pentekoste ndio wakaanza sasa kupeleka ujumbe, mawasiliano yakawa sasa yani yamekaa vizuri. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ni wa muhimu, kwa sababu kama kuna mawasiliano thabiti tunamhitaji Roho Mtakatifu. Angalia siku ya Pentekoste ilivyokuwa. Wametoka mitume walikuwa wamejificha chumba cha juu, wanaogopa, wanafanya hivi, lakini waliambiwa Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 48 hadi 52, Mungu yani Kristo mwenyewe aliwaambia kwamba nendeni mkakae chumba cha juu, mtakaposhukiwa Roho Mtakatifu ndio mtakuwa na nguvu na mtaweza kwenda kunena na kushuhudia matendo makuu ya Mungu Samaria, Judea mpaka miisho ya dunia. Kwa hiyo atakapoajilia mtapata nguvu. Sasa nguvu ndio tunaambiwa kuna mapaji 7 ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Yale mapaji saba yanaturudisha kwenye mawasiliano mazuri.
Eh.
Kuna hekima, akili, elimu, ibada.
Elimu.
Kuna hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Sasa hii nguvu ya kuweza kusonga mbele na kuwa na ujasiri wa kuweza kuhubiri, kutetea, kuhakikisha unasimamia haki, unasimamia ukweli. Watu wanakuwa wanashangaa, mbona huyu jamaa, mbona kama hata haogopi, anasema haya maneno, anasema Roho Mtakatifu akisha kujilia unakuwa na ile nguvu na ujasiri kushauri, kukemea.
Eh.
Mfano, Mtume Paulo alimwambia Timotheo, waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 6, anamwambia wakati ufaao na usiofaa, shauri, kemea, waambie watu ukweli. Kwa hiyo utakuta ni mtetezi, unakuwa unashangaa, wewe unapata wapi nguvu, mbona jasiri hivi?
Eh.
Kumbe Roho Mtakatifu akikujilia pale ndio unabii wa agano hili jipya.
Mm.
Watu wanasema unabii walikuwa agano la kale. Sisi ni washirika. Mababa wa Mtaguso, ukisoma kwenye Mtaguso wa pili kwenye decree ya utume wa walei Apostolicam Actuositatem, namba 218 mpaka 220, mababa wa Mtaguso wanasema kabisa kila mbatizwa, kwa umebatizwa tayari wewe ni mshirika wa ofisi tatu za Kristo.
Mhm.
Tunajua kwamba kila mbatizwa anashiriki ofisi tatu za Kristo: ni kuhani, ni nabii, lakini pia ni mfalme au mtawala. Sasa katika nafasi hizi tunazoshiriki, ndipo hapo tunapotumwa katika nafasi hiyo hiyo mawasiliano yetu tuweze kuwafikia wengine katika kuyatenda. Lakini je, tunafanya haya? Tunashiriki unabii? Tunafanya utawala wetu kutetea haki au kutenda haki? Je, tunatimiza wajibu wetu huo kama Wakristo? La hasha. Sasa yaonekana kuna sehemu tunalegalega, kila mmoja akijua kusimama katika nafasi yake ndani ya familia, hata amani kama tunda la Roho itakuwepo na itapatikana kwa urahisi.
Na hakika Melania, labda tu mimi nimalizie kwenye hilo, ni kwamba huyu Roho Mtakatifu tunaposema kwamba mfano unabii wetu ukoje katika Agano Jipya, yaani mimi na wewe leo
Huu eh. Eh. Nilitaka niulize hivyo kwamba huu unabii ukoje kwetu sisi kwenye Agano Jipya?
kwetu sisi tunapo kama nabii, yeye hupewa ujumbe na Mungu, huwekewa maneno na Mungu ili awaambie watu wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 27 aya ya 17 inasisitiza kwamba kama vile chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hunoa uso wa rafiki yake. Sasa unaunoaje? Utaunoa pale ambapo utakuwa unawekewa ujumbe, Mungu anakuambia mwambie huyu, na ndio anakuambia kwa wakati unaofaa na usiofaa. Kama ni kukemea, kemea; kukaripia, karipia; kuonya, onya; kuelekeza, elekeza, ili huyu aweze kuwa mtu wa Mungu. Na tena usipoze ukauhuzunisha Roho Mtakatifu, ila chochea karama. Mtume Paulo anapenda kutumia maneno yake, ni mazuri, ni magumu, lakini ni mazuri. Timotheo wa pili, ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 6 mpaka ya 7, anasema chochea ile karama uliyoipata kwa kuwekewa mikono. Unajua tuna Roho Mtakatifu wote tumepata kipaimara, tumekuwa ni askari
Mm. Hodari wa Yesu.
hodari na ambao tunatakiwa kuwa mashuhuda wake.
Eh.
Sasa huo ujasiri na huo uhodari ndio Mtume Paulo anasema unabidi kuuchochea, you fan the fire yaani unabidi uupepelee ili uzidi kuwaka.
Mhm.
Sasa unaufanyaje uwake uendelee kuna nini hivyo? Ndio nakwambia kama nabii utaweka maneno haya ya Mungu yanakuwa ndani mwako kila mbatizo. Ndio maana katika uzoefu tu mtu utakuta anasema mimi lazima nitamwambia, yaani siwezi kumwacha, amezidi. Alafu akifika anamwambia, alafu wenzake akimwambia sasa umepata nini? Mimi nimemwambia bwana, atajua mwenyewe huko. Alafu ndio anapata nafuu, kwa sababu ujumbe ukiwa nao wa Mungu huwezi kutulia, ni lazima uupeleke.
Mm. Mm.
Ukishaufikisha ndio unapata nafuu. Alafu unaweza kukuuliza hata kwa nini umesema, ukawa hata hujui kwa nini umesema. Ni kwa sababu unabii unafukuta, lazima useme. Kwa hiyo usishangae, nabii kwanza yeye ni msema kweli, ni mtetezi wa ukweli na mtetezi wa haki. Ndio. Kwa hiyo ukijiona kama unataka kutetea haki, unaona kabisa mpaka unasikia hasira kama unaona mtu anaonewa, ujue ni kazi ya kinabii.
Kazi ya aha.
Ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani mwako, ni Mungu anakutuma useme. Na alafu ukishasema au ukitoa hilo unasikia Nyamaza, unasikia maumivu, ndio kwa sababu ni mkono wa Mungu sasa hapo unakulemea.
Yaani maana wewe umezuia kusema kitu ambacho Mungu alitaka akifike.
Mungu alitaka kiwafikie wale watu wake. Kama Yona tu, ukisoma kitabu cha Yona sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, Yona alimwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi siwezi. Watu wa Ninawi, alimwambia Mwenyezi Mungu, nenda waambie watu wa Ninawi, waambie mimi nitawapurua, warekebishe tabia zao. Sasa Yona akaanza kumwambia Mungu eti, Mwenyezi Mungu, si uchague mwingine, mimi kwanza naanzia Mungu gani? Siwezi kwenda huko. Mwisho akaona bwana, isiwe tabu, wacha nimtoroke huyu Mungu. Kwa hiyo akatoroka, akazamia meli. Alipozamia meli kukawa na msukosuko, kwa sababu huyo ule msukosuko umejazwa neno na ndio wapelekee watu, hutaki. Alafu hapo ni dhambi kumkatalia Mungu. Sasa yale mawimbi yalipokolea, ndio ikabidi wazee wapige kura. Jamani, kila wakipiga kura Yona. Wakamuuliza Yona, umefanya nini? Mbona kama kila tukipiga kura ya kwanza, ya pili, ya tatu?
Yeah.
Akasema jamani, hata msiendelee, mguu namkimbia Mungu. Unamtoroka Mungu nini? Anasema amenitoa kwenda Ninawi, lakini naona yani kwanza nikiona ni dhaifu. Sasa naweza kwenda watu wa Ninawi, watu wamepinda, wale walikuwa watu wamepinda. Kwa hiyo unakuta taifa likiwa na madhambi mengi, wanaweza wakanyanyuliwa watu hapo ukashangaa, sasa mbona hiyo waogopi? Wamenyanyuliwa watu na Mungu mwenyewe, wakemee waseme. Unaona? Mpaka akamezwa na nyangumi, tunajua hadithi yake, akatapikwa ufukweni. Mwenyezi Mungu anamuuliza utaenda Ninawi? Akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa mtindo huu wewe niambie tu Ninawi ni huku ni huku ni huko.
Naenda.
Sasa tupo wengi kwa kutojua tunanyamazia ukweli, tunaacha kutenda haki na tunakaa kimya. Ukikaa kimya unakuwa kama nani Yona tu. Ndio sasa ndio unaambiwa mpaka upigwe mkwara ndio useme ukweli, ndio utetee haki. Tetea haki wakati unaofaa na usiofaa.
Haya, tunaona sasa kwa hawa wanafamilia changamoto mbalimbali. Mojawapo ya kwanza kabisa amesema watu kutokupenda sala.
Ndio.
Utakuta baba anasali, mama hasali, au mama anasali, baba hasali. Hebu turudi tena hapo kwenye hii, maana tumeenda kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Labda hawa watu wafanye nini?
Hakika hilo lipo. Kwanza labda tumwanzie shetani. Shetani anajua kabisa kwamba familia inayosali pamoja itakaa pamoja. Maana Zaburi ya 133, Zaburi ya 133 aya ya kwanza na ya pili inasema, tazama ilivyo vyema
Na kupendeza.
Kukaa pamoja.
ndugu kukaa pamoja, wanaosali pamoja,
Kwa hiyo tunajua kwamba katika nguvu ya sala ni lazima tuwe wepesi wa kushirikishana pamoja, na lazima awe mmoja na hamasa ya kutoa hamasa kwa mwingine. Mwingine analegalega, basi tupate kuamshana, isiwe karaha au kukata mawasiliano kupitia hilo. Kwa hiyo sala ya pamoja ina nguvu ndani ya familia.
na sala ya pamoja inafukuza hata mapepo. Kama umeona Tobiti na mkewe Sara walipokuwa wakisali, yani kwanza hii desturi mtazamaji, hasa wanaume na wanawake, tukiwa chumbani, mmeshasali na watoto huko, salini chumbani
Tena.
tena.
Lete maneno.
Unaona, maanake Tobiti anatupa mfano wa wanaume, anzisha sala. Kama mwanaume wewe ni mwanamke, kama unaona mmeo hapendi kuanzisha, anzisha wewe. Ikiwezekana hata chakula kingine hakuna kula bila kusali. Mkiwa chumbani bana tusali, anasema asali, mwambie basi hapa hali mtu kama tunavyoambiwa kwamba mnakulaje bila kusali. Sasa Tobiti anatuonyesha, ukisoma kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10, kuna sala nzuri kabisa ya baba na mama wakiwa chumbani, wanaweza wakasali ile sala kama alivyosali Tobiti na Sara akaitika amina amina, ndio wakaendelea wakalala. Kwa nini? Ile anakwambia hata mashetani, unakuta watu wanasema nikilala tu nasikia juu ya bati ki ki ki, inatoka wapi haya? Kumbe kwa sababu hamsali. Kwa hiyo tupende kusali. Kwa nini? Tusipokuwa tunasali, inawezekana shetani anatuzuia. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya ya 18. Nitarudia, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 ya 18 mpaka 20. Mtume Paulo mwenyewe alilalamika wakati fulani, akasema, jamani, Nimejaribu mara moja mara mbili, nataka kuja kwenu Wathesalonike, lakini shetani ananizuia. Kwa hiyo shetani anaweza kuwa chanzo cha kuzuia watu kusali. Sasa shetani anafanya kazi wakati gani? Anafanya tu kazi pakiwa na mapambo yake.
Aha.
Ni kweli tunaona shetani anafanya kazi pale ambapo pana mapambo yake, na mwingine anaweza akajiuliza labda mapambo ya shetani ni nini? Mapambo ya shetani ni dhambi. Kwa hiyo yanatolewaje? Ni kwa njia ya maungamo. Ninaenda kuungama, nipokee Ekaristi yangu, Ekaristi takatifu vizuri, ili niondoe yale mapambo ya shetani. Kwa hiyo sala yangu nayo inaniwia wepesi katika kusali na kutekeleza ndani ya familia yangu.
Kwa hiyo tumepata sasa jawabu mojawapo, wafanyeje? Wapende kupokea sakramenti hasa ya kitubio na Ekaristi Takatifu, na huko ndiko kuchochea karama, kwa sababu katika hali ya neema ya utakaso Roho Mtakatifu anafanya kazi, anachangamka.
Ya kitubio karama.
Yaani maisha yetu ni kama kikombe cha chai. Ukichukua kikombe cha chai ukatia hapo chai yako labda na maziwa na sukari na kijiko na kakahawa kidogo sijui na nini na kokoa, haya, bila kukoroga, alafu ukampa mtu hebu kunywa, itakuwa tamu?
Haiwezi kuwa tamu.
Haiwezi kuwa tamu. Ni lazima ikorogwe, ichanganywe na ile sukari na kile kilichoko mle, ndio asema hii safi. Sasa hali kadhalika na sisi kwa ubatizo tumepokea Roho Mtakatifu, tukaja kupata komunio, tukapata kipaimara. Kipaimara ndio kinaimarisha, unaelewa? Yaani kwamba hiki ndio kinafanya imara ule ubatizo na kuchochea zile karama zote.
Ule ubatizo.
Kwa hiyo hii sakramenti ya kipaimara ndio inathibitisha ule ubatizo wako. Kwa hiyo hapo sasa unakuwa ni mkono askari, na ndio maana tunasema hizi ni sakramenti tatu zinazomfanya mtu kuwa Mkristo mkamilifu. Sasa huyu anahitaji kama akitenda dhambi halafu akakaa na ile dhambi, Roho Mtakatifu anakuwa anamnyamazisha tena anamuhuzunisha. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 30 hadi ya 34, Waefeso sura ya 4 ya 30 hadi ya 34, anasisitiza anasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumhuzunisha kwetu ni huku kuweka dhambi, na wako wengi ambao hawaungani. Sasa hili labda tuliseme kidogo kwa sababu pia hii Pentekoste
Kuna mwingine anakuwa anaona labda kama amechukua kakalamu tu, asipeni tu, achukua aka pesi hicho tu, kumbe baadaye kunakuwa na vitu vingi.
madhara makubwa zaidi. Yaani nimesema niongee kidogo hili kwa faida ya mtazamaji kwamba kuna wengi ambao wanamsikia tu Roho Mtakatifu, yaani hawajawahi kuonja na kusema kwamba Bwana Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu. Yaani aseme kama anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Juu juu yangu.
Jeuri unaipata wapi? Ni kwamba kwanza hatujui hata anapofanya kazi. Wengi tunaambiwa Mtume Paulo waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 hadi 28 anasema huyo Roho Mtakatifu, kwanza wengi wetu hatujui kusali vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio huwa anatusaidia kusali kwa kumaanisha, tena kwa kuhuzunika na kadhalika. Kwa hiyo kila kitu tunataka tumuite Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu huwezi kumuita tu kwamba afanye kazi hivi hivi, anahitaji kuwe na neema ya utakaso. Ndio maana Melania amesema watu waungame. Wakiungama wakapokea Ekaristi Takatifu, Yesu anaingia ndani na Roho Mtakatifu huyo ndiye anaanza kufanya kazi, kwa sababu Kristo anasema nikiwa ndani yenu na ninyi mkaa ndani yenu, ombeni lolote mtafanikiwa.
Mtafanikiwa.
Kwa hiyo kumbe tunahitaji sakramenti ya kitubio ili ndio kama kikorogeo cha ile chai, yaani kama maisha yetu kama chai. Roho Mtakatifu yani anafanyaje kazi? Yani utaanza kuona matunda, ule utamu wa ile chai ya maisha utaanza kuiona katika matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio unaweza kusema hakika hapa Roho Mtakatifu anafanya kazi, utu wema, upole, ni kama anavyosema Mtume Paulo wa Galatia sura ya 5, aliwaambia Wagalatia, anatuambia sisi leo. Wagalatia sura ya 5 aya 22 anasisitiza Melania kwamba kuna matunda ya Roho Mtakatifu.
Tunaona anasa.
Labda Melania, kabla tujayaona hayo matunda ya Roho Mtakatifu, ni vipi kama tukipumzika kidogo kwa dakika mbili tukatafakari haya yote ambayo tumejifunza kwamba bila sala Mambo yetu yanakuwa hayaendi na afya inakuwa inapungua.
Ndio.
Lakini pia bila Roho Mtakatifu bado afya ya kiroho na kimwili inafanya nini? Inapungua. Hebu tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaona hayo sasa, matunda ya Roho Mtakatifu.
Moja, mbili, tatu, hewani.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele baada ya kupata ujumbe namna hiyo kutoka studio. Sasa moja kwa moja tuweze kuangalia haya matunda ya Roho Mtakatifu, maana tumeona pasipo kusali, lakini pia pasipo kufanya toba, tunaweza tukajikuta tunakuwa na yale mapambo ya shetani yanajaa ndani. Sasa kama mapambo, fikiria unapamba nyumba yako, lakini wewe umepamba yaliyo maovu, nyumba haitakuwa na afya. Melania.
Wakati nataka kuongea kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, yaani amani, furaha, upendo, utu wema na mengine ambayo yako kwenye hayo, kadiri ya Wagalatia sura ya 5 aya ya 22, nitaka kusema bila mawasiliano mazuri haya huwezi kuyaishi.
Ndio.
Mawasiliano mazuri yatakufanya uweze kuonyesha au kuishi upendo. Mawasiliano mazuri yatakuletea pia uaminifu, lakini mawasiliano mazuri yatakufanya umuone mwingine ni wa maana, yaani ule utu wema kwa wengine na hata kuonyesha thamani yako ya maisha kwa wengine pia itaonekana. Lakini usipokuwa na mawasiliano mazuri, unamfifilisha Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba hata haya matunda ya Roho Mtakatifu hayawezi kuwa kati yako na wengine. Uvumilivu mwisho utafika kikomo, utamfifilisha Roho Mtakatifu.
Na mimi nilikuwa narejea tu kwenye hiki kitabu chetu cha Raha ya Sakramenti ya Ndoa katika Nyumba Aminifu, ukurasa 96 inaongea juu ya haya mambo ya Roho Mtakatifu. Yaani kwamba tunaposema kunakuwa na mapambo ya shetani, yaani zile dhambi, na usipoziondoa huwa kinafanyikaje? Kristo anaanza kubisha hodi, anasimama mlangoni. Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 23. Anasema anasimama mlangoni anabisha hodi. Si kuna matakataka. Sasa anabisha hodi, anasema atakayesikia sauti yangu akanifungulia, nampa ofa hizi tatu.
Tatu.
Ya kwanza nitaingia. Si umesafisha, umefanya kitubio vizuri, yaani kikorogeo cha maisha ya kiroho ni sakramenti ya kitubio, ndio kijiko chenyewe hicho. Unakoroga, unasafisha kabisa, nini safi, unaelewa. Anasema nitaingia, kwanza nitakula naye. Nikishaingia, kwanza bahati ya Yesu kuingia mioyoni mwetu. Pili, anasema anakula na wewe. Kwa hiyo mshirikishe chochote. Tatu, atatujalia kuketi mbinguni. Sasa hapa tuko kwenye safari ya hija kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na mawasiliano mazuri na huyo Kristo, na hasa katika hali ya kutunza usafi wa moyo, na katika hali hiyo ina maana tutakuwa na fursa ya kumpokea katika hali ya neema ya utakaso. Tukimpokea sasa, tunazungumza naye vizuri akiwa ndani, na ndio maana katika kanisa Katoliki, tofauti na madhehebu mengine ambao hawana sakramenti hasa ya kitubio na Ekaristi Takatifu, wao wanakuwa wanategemea mtu amuombee yule labda anayesali vizuri au nini, bwana niombee, kwa sababu yeye mwenyewe hana hiyo nguvu ya kuomba mwenyewe, kwa sababu hana fursa ya kumfanya Yesu aingie moyoni mwake. Huwezi kusema tu Yesu ingia moyoni mwangu akaingia. Anataka sakramenti ya kitubio. Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26. Luka 11:24 hadi 26 anasema shetani akizunguka akikosa pa kutua, ulimfukuza. Anasema ngoja nikaangalie nilikotoka. Akikuta ile nyumba imepambwa, huwa anajisemea ngoja katafute pepo wengine wabaya kuliko mimi saba, wanaingia na hali yazidi kuwa mbaya. Lakini ukifanya maungamo, zile dhambi zikiondoka, ile mapambo ya shetani yakiondoka, basi Kristo ndo anaweza kaingia kwa Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee. Sasa utaonjaje? Ndio kasema matunda ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Yaani ukitaka kujua kama Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani mwako, utaanza kujiona unazaa yale matunda. Tusome tu mwenyewe Galatia sura ya 5 aya 22.
Utaanza kujiona una amani, furaha
Unaona una amani,
Furaha,
hivi.
furaha, unaona una upendo wa kweli.
Unamwamini mwenzako hata akitoka.
Yaani akitoka enda hata una wasiwasi, unakuwa
uvumilivu, hata kwenye yale matendo ya huruma ya kiroho tunaambiwa tuwavumilie wasumbufu.
ndio.
Wasumbufu.
Utawavumiliaje kama huzai matunda ya Roho Mtakatifu?
Utawavumiliaje kama hiyo nguvu ya uvumilivu ambayo ni ya Roho Mtakatifu huna?
Ya Roho Mtakatifu huna. Kwa hiyo utawavumilia kama Roho Mtakatifu yumo ndani yako.
Unaona? Tena unajua unaambiwa hivi, hata Kristo mwenyewe ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 38 hadi 42. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 32 hadi, tunaambiwa huyu Yesu wa Nazareti yeye mwenyewe alikuwa amekirimiwa Roho Mtakatifu na nguvu. Ndio maana aliweza kuzunguka huku na kule, huku na kule, anazunguka. Na ndio maana na yeye alijua hilo mapema kabisa, akasema jamani, nyinyi mitume, kaeni chumba cha juu mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu atakapowajilia.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8 hadi ya 10. Atakapowajilia mtapata nguvu, na ndio mtaweza kuwa mashuhuda wangu kuanzia Samaria, Judea. Na ndio kweli alivyowasha moto siku ya Pentekoste kama leo hivi. Yaani acha mitume walitoka mpaka wale Wayahudi na serikali iliingilia kati ikasema, mitume vipi hawa? Mbona sisi tumeshasema huyu tumeshamuua imeisha. Sasa unaweza kusema yuko hai, sijui nini, nasema vipi nyinyi? Ilibidi waitwe kwenye baraza, waliitwa mahakamani. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 19 na kuendelea mpaka 29. Wakaitwa mahakamani, wakaambia jamani, tumeshawaambia hatutaki kusikia tena mambo ya Yesu. Yesu ni vipi nyinyi?
Mtu mwenyewe alishakufa long.
Wakamwambia bwana, sisi tumeshajazwa Roho Mtakatifu, sasa sisi tunamtii Mungu kwanza, binadamu baadaye. Akasema hawa jamaa. Aya ya 27 mpaka 29 ya hiyo Matendo ya Mitume sura ya 5. Petro mwenyewe anasimama. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa na mawasiliano thabiti ya kupeleka ujumbe wa kweli. Kama sheria ya kanisa kwa mfano, kwenye kanuni ndogo, sheria ya kanisa namba 822 inatuambia kama kuna mawasiliano mazuri yawe ya kupeleka habari njema ya wokovu, kutangaza. Ndio maana vyombo vya habari vya kanisa kama Media Tumaini, magazeti yake, Radio Tumaini na mengine yote yapo kwa kupeleka habari njema ya wokovu. Yaani unatimiza kile Kristo anachosema kwamba kama kuna mawasiliano yawe ya kufanya watu wamjue Mungu, wampende, wamtumikie. Siku moja tukutane
Mbinguni.
Lakini tunaona kuna changamoto nyingine ya mawasiliano ya kiuchumi.
Mawasiliano ya kiuchumi
Kiuchumi ndani ya familia zetu. Familia nyingine imekuwa mawasiliano yao yanajengwa juu ya pesa. Sasa pesa kama hakuna, tayari mifarakano inaanza. Kwa hiyo tunapaswa kuona kwamba ndani ya familia zetu tumesema tuwe watu wa sala, tuombee maisha yetu, tuombee vipato vyetu, lakini hivi vipato ambavyo Mungu anatujalia tuvitumie katika nafasi iliyo nzuri. Nisimthamini Pasco kwa sababu ana pesa yake, ndio maana natengeneza mawasiliano mazuri na yeye.
Na mimi nisimthamini Melania kwa sababu ya hela yake au mali zake.
Lakini mawasiliano yetu yawe mazuri kwa sababu kwanza yeye ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo pesa ni matokeo, tunazitafuta ili zitusaidie kulitegemeza familia, lakini kulitegemeza kanisa na wahitaji. Lakini isiwe kwamba pesa hii ndio iwe sehemu ya mawasiliano ya kujenga urafiki. Ina maana Pasco akiishiwa, mawasiliano yetu yanakatika.
Basi.
Sasa hapa Melania, wewe unanipeleka kwa vijana sasa, kuwatazama vijana ambao wanatafuta waume au wanatafuta wake. Kuna hiki kimtindo sasa hivi kimezuka sana. Anakuoa, yani unaulizwa kwanza hadi nyumbani, anakuoa ana kazi gani, anafanya nini?
Mwingine anakuambia ameshajenga au ana kiwanja.
Yaani unaulizwa kwanza mambo vitu mazuri yaliyoko kwa yule mtu. Sasa huyo mtu akienda ndio ile akikuta sio.
Na unasema akikuta sio, ni kweli tumeshakutana na baadhi ya wengine wanapata changamoto ya namna hiyo, anatoa ahadi feki. Mwingine anajaribu hata kudiriki kwenda kuonyesha mali ya rafiki yake ili mradi ampate. Kwa hiyo akishampata sasa, wameishi, wataanza kuishi uhalisia. Ile mali iko wapi? Yule rafiki na yeye anaona nikilegeza hapa mwisho itabebwa.
Nikilegeza itachukuliwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku itabidi muishi uhalisia. Yule binti anaanza kuona hapa sio nilichokifuata hakuna, tayari mifarakano inaanza, watu wanatengana. Kwa hiyo iwe ni mali iwe ni pesa, tusitengeneze mawasiliano yetu, mahusiano yetu yasijengwe, muunganiko wetu, yale mawasiliano yasiwe ndio pesa au mali ndio yanatuunganisha.
Mahusiano na mawasiliano.
Lazima tuwe makini katika
Na hicho Melania ni sahihi kabisa. Mtu akitanguliza pesa, Mtume Paulo amelieleza vizuri waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 12 anasema kwanza tuwe watu wa kuridhika. Aya ya 10 akasema chanzo kimoja cha maovu ya kila namna ni watu kupenda mno pesa. Kwa sababu mtu akipenda pesa ataanza kudanganya, ataanza kufanya ufisadi, ataanza kuiba, yaani atafanya mambo yote, atatoka kwenye ukweli ambao mawasiliano yake ni ya Mungu. Mungu akujalie, kwa sababu dunia, Zaburi ya 24 aya ya 1 hadi ya 6 inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Sasa kama ni mali ya Bwana, tumuombe yeye Bwana, sio kwa njia nyingine ya uongo, kwa sababu yeye huyo Bwana ni kweli, na kweli ndio ambayo inaweza kutuweka huru. Sasa tukitumia njia yote ya uongo, ni maana tunashindwa kuwasiliana naye, tunajaribu kufoji, tunajaribu kusema uongo, kujipatia kwa njia ya udanganyifu, ni kama utapeli na kadhalika, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Ina maana umekosa mawasiliano mazuri na uhalali wa kupata kitu ambacho ungeweza kukipata kwa njia halali. Kwa hiyo Injili ya Yohani sura ya 8 aya 32 hadi 44 inatukumbusha swala la ukweli, kwamba Ukweli ndio unaweza kutuweka huru, lakini muongo anakuwa ni mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo mawasiliano yakiwa ya uongo uongo tu hivi, ndio kama hivyo nasema wewe eleza ukweli wako ulivyo. Hasa ukimdanganya wewe afu umemuoa yuko ndani, ulimwambia una ghorofa, kumbe hata kibanda huna. Sasa akija sasa anakuuliza, mwenzangu, na hilo ghorofa halipo.
Lakini uongo huzaa uongo huo.
Ndio hivyo.
Kwa maana kuna mmoja alisema nina ghorofa, alafu baadaye akaja kusema unajua nilikopa. Sasa nilipokopa ndio wamenichukua.
Umeshinda kulipa. Kwa hiyo uongo leta uongo
Na unajua Maziku, mimi nimesema hili kwa sababu gani? Hivi unakumbuka ile tukio lilitokea, sikumbuki ni mwaka gani, yule mama ambaye alikuwa anamwambia mumewe, ukitaka tuongee vizuri mimi na wewe ndani lazima unipe hela. Ikawa inafika kipindi baba anataka kwenda kazini, mama analala mbele, anamwambia toa hela, kama ni laki isiwe chini ya 50,000, ndio wewe utaondoka kwenda kazini na ndio jioni ukija tutaongea vizuri. Sasa yule baba bahati mbaya, maskini Mungu amjalie pumziko la milele, alikuja akapata ajali ya treni. Nakumbuka gari lake liligongwa kwenye njia ya treni, akafariki pale pale. Mwanamke anakuja kulia, anasema yani natamani hata usimame tuongee sasa. Akaanza kutaabika maisha, anasema mume wangu angekuwepo tuongee, tuweke mipango. Lakini kipindi kile mawasiliano yalikuwa mazuri, hakutaka kuongea naye, hakutaka kufanya nini. Ukute hata ajali iliyotokea labda ni kwa sababu ya mfadhaiko mawazo ya nyumbani na familia. Na ndio maana nikaona mawasiliano ya kiuchumi, ukiwaza tu pesa ndio inaweza kuongea na wewe vizuri, yanaweza yakaja kutokea ukaanza kujuta na nafsi, kwa sababu hata useme ninamwacha, unaenda kuolewa na mwingine, unaenda kutafuta maisha mengine, huyajui ya huko, ulicho nacho unakijua, umeshakiishi, lakini huko mbele safari unayoendea huijui. Kwa hiyo shika pale ulipo, tengeneza maisha pale ulipo, ili safari ya maisha unayoendea iweze kuwa nzuri. Tuko kwenye safari ya matumaini.
kabisa.
Hii jubilei ya matumaini itufanye watu kuwa wa matumaini katika mawasiliano yaliyo thabiti.
Haya, hapa umenikumbusha vitu vingi sana. Kuna baadhi ya wanawake tena pia sio hivyo tu, yaani huyo angalau angalau, lakini kuna mwingine ambaye mume wake yupo nyumbani, haendi kazini, hana kazi tuseme, yaani maisha yake yamekuwa magumu, lakini kila siku anaweza anateswa, ananyanyaswa, anafanyaje anafanyaje. Unaona, sasa kuna hadithi moja inafanana na hiyo. Huyo mtu alikuwa mama huyo anamnyanyasa mumewe kila kitu. Sasa baadaye, lakini Mungu alimchukua yule baba. Watu wakasema inawezekana kutokana na hii kumsema sema.
Simango humo ndani, moyo umepondeka, mwisho anapata matatizo ya moyo.
Sasa mwingine akasema wanaume wakisema sana maisha yao huwa ni mafupi. Sasa siku sikujua wanavunjika moyo haraka.
Lawama zikiwa nyingi, hakuna kutiana moyo, unasababisha msongo wa mawazo, mtu anakuwa anatamani. Ndio maana tunaona kuna kundi kubwa tu anaona nikiwahi nyumbani hayo makelele ni bora nichelewe, nikute na wenyewe wameshaanza kusinzia sinzia, na mimi nikifika tuoni na kula na lala. Unaelewa, ili tusikilizane makelele, kwa sababu wengine wana makelele, wengine ni lawama. Zaburi ya 69 aya ya 20 ukisoma Mzaburi ameeleza vizuri, anasema laumu inavunja sana moyo. Zaburi
Imeuvunja moyo wangu,
moyo wangu imeuvunja,
imeuvunja moyo wangu.
tutatoa simu yaani
Hakika ninavyoona.
hii lawama imekuwa ni kikwazo kwenye mawasiliano. Hasa tunaona kile ninachosema nalaumiwa, natukanwa, pengine hata nanyamazishwa. Yote hayo hayatoi heshima katika mazungumzo na hiyo inafanya mtu asitoe mawazo yake. Kwa hiyo kwa sababu unataka mtu aheshimiwe mawazo yake, pia apongezwe, atiwe moyo, hata kama ameongea point ambayo sio labda ni yani mpumba, lakini basi mwambie wiki ni wazo zuri, lakini labda hili ni zuri zaidi kuliko unaongea, unaona ndio unaongea point sijui nini, pumba tu, nyamaza.
Unaiona yaani iko legelege. Aha.
Sasa inamvunja moyo. Kwa hiyo mawasiliano yalete pia heshima, tuzione haki za binadamu. Mwaka 1948 kulikuwa na mkutano kule Rio de Janeiro, sawa, ambao walikaa wakasema kuna haki za binadamu kwa kweli. Mwanadamu yeyote duniani anayo haki, kwa mfano ya kusikilizwa,
Anayo haki
Pendwa.
kusikilizwa, kupendwa, kulindwa.
kupendwa, kuheshimiwa, kulindwa. Unaona, uhuru wa kutoa.
Mawazo, yaani ni haki yake huyu binadamu. Ukiwa unamnyamazisha tu mkaza mkandamiza, maana unaharibu yale mawasiliano, na ukiharibu anaweza kukuta mahali akata ana chuki, na hili limeharibu pia ndoa zetu, kwa sababu unakuta mwanamke anaamua ananyamaza, anaona kabisa pale kuna ajali, ukienda utatumbukia, lakini ananyamaza kwa sababu umeshamnyamazisha mara nyingi.
Mm. Mm.
Unamwambia wewe huwezi kuniambia chochote, huwezi kunishauri chochote, nyamaza.
Tena mwingine anakandamiza, mwingine anakandamiza.
Waswahili wanasema kamnyamazisha kamnyamazisha tena.
Kamnyamazisha tena hivi sasa.
Kamnyamazisha, kamnyamazisha. Tena utakuta mwingine anasema kabisa, wewe mwanamke utaniambia nini?
Eh,
Au wewe mtoto wa jana utaniambia nini? Na ukiangalia ndoa zetu nyingi, mwanamume utakuta ana umri mkubwa, mwanamke ana umri mdogo, basi inakuwa shida kabisa.
Ndio.
Au mmezidiana elimu, basi inakuwa shida. Hiyo ni kwa mwanaume au kwa mwanamke pia.
Sasa akinyamaza, basi unaweza kukuta umeenda umepata janga, mwenzako anakuambia nilijua. Unaanza kusema sasa, kwa nini hukuniambia? Anasema nikwambie mimi tena?
mm,
Kwani nilishakwambia mangapi hukutekeleza?
mhm.
Na ulinidharau, pengine toka ninyamazishe. Kwa hiyo nilishakuacha. Kwa hiyo mwanamke unakuta wako wengi ambao wakifikia mahali anakuambia mimi tena na wewe Kwa hiyo ananyamaza, hasemi. Una maana unaua yale mawasiliano. Ukiwa mawasiliano unaua na unabii, kwa sababu unabii huko katika mawasiliano.
Oh.
Unaweza kukuta Mungu anamwekea
Na vipi sasa kwa dakika kama moja hivi, vipi wale ambao wamegeuza watoto wao ndio kuwa besti zao badala ya kuwa na, utakuta yani kama ni mama yuko na watoto, kama ni baba yani yeye ni watoto tu, kila yani hakuna mawasiliano mazuri hapa.
wanaharibu mfululizo wa tunu za maisha mazuri ya ndoa. Tunu za maisha inaanzia Mungu, mwenzako wa ndoa, watoto, kazi, wengine. Hasa ukiweka watoto badala ya mkeo, kumbuka kwanza mke, angalia thamani ilivyo ya mke au mume, anawaacha baba na mama yake.
Mm.
Fikiria nani angekuwa muhimu, baba na mama yake amewaacha, afu uje mtoto awe wa maana kuliko baba na mama, unaelewa? Kwa hiyo kawaacha baba na mama, maana yake akitoka Mungu anakuja mwenzako wa ndoa, halafu atakuja watoto, halafu kazi, halafu wengine katika thamani.
Mm. Kazi.
Kwa hiyo ukiwathamini ukawa na mawasiliano mazuri na watoto, halafu hutaki kuwa na mawasiliano mazuri na mwenzako wa ndoa, kwanza hasara ni nyingi zaidi. Niseme moja tu, Baba Mtakatifu, kwa sababu ya muda umesema, Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, waraka wake wa kwanza kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 8 inasema, enyi waume muheshimu wake zenu, mpe heshima mkeo, kusudi mawasiliano yako na Mungu na sala zako na Mungu zisizuiliwe.
Mm. Mm.
Umeona? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7 mpaka 8. Kwa hiyo wanaume hapo wengi hatujui hiyo siri.
Yeah.
Wewe na mababu yako na nini, unapomnyamazisha mke wako, hutaki mwanamke aseme, hutaki kumheshimu na kadhalika. Mungu hata kama wewe ndio mwenyekiti wa jimbo, mwenyekiti si wa nini, chama gani cha kitume cha taifa kabisa, Mungu akusikilize.
Eh,
Yaani ameweka siri kubwa sana. Na unamwona mkeo mdogo mdogo tu hivi kama Melania. Sasa usipomheshimu Mungu hakusikilizi.
eh, umeona?
Kwa hiyo mababu yako yote Mungu anakupa kisogo, anakuambia umheshimu huyu mkeo, umheshimu.
Eh.
Sasa hilo tayari linaharibu yale mawasiliano yako na Mungu, kutomheshimu huyu.
Mm.
Kitu cha
Haya, mtazamaji, mengi tumeyasema, lakini kama yako mawili matatu umechukua, basi tunakushukuru sana, na tukamilishe kipindi chetu basi kwa sala.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tunakimbilia mzazi
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira tukufu na mwenye baraka. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu.
Katika nyumba Familia
Na kama unataka kutupigia simu unaweza kutupigia simu katika namba 0655 416 993 06
55416993.
Basi hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mzuri wa televisheni Tumaini, na endelea basi kuungana pamoja nasi katika kampeni ya kutegemeza Tumaini Media. Unapoona nambari hizo zinapita kwenye runinga yako, basi changia Tumaini Media Iweze kufanya kazi ya utume wake kwa uzuri kabisa. Mimi ni Selina Joseph Matuja, nilikuwa pamoja na wataalamu wetu hapa ndani.
Melania John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Nami Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Shukrani sana, hadi mara nyingine. Asante na kwa heri.